Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 26 mwezi wa pili 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kaze abadili gia Yanga ligi kuu FA, asema kila mechi kwake ni kama fainali. Chama apewa ufalme ndani ya Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema KMC yatenga dakika 270 kusaka ushindi. Afrika Soka kumrudisha Sven Bongo. Ni gazeti la Jamvi la Habari, na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Namungo watinga rasmi makundi shirikisho. Profesa J amshukuru Dr. Magufuli kuifagilia baba. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Bayo afunguka ishu ya Wakenya kujitoa Kilimanjaro Marathon. Gazeti Majira, gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Namungo yatinga makundi CAF. Hata hivyo mchezo wa marudiano umechapa magoli 3-1. Kinachoipeleka ni ile aggregate ama jumla ya magoli ambapo inakuwa ni 7-5, kwani mchezo wa kwanza walishinda magoli 6-2. Habari nyingine katika gazeti nasema Dullah Mbabe atamba kumchakaza Mkenya leo. Kocha Serengeti Boys hatishwi makundi AFCON, na Magufuli aukubali mziki wa Stamina. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba ageukia FA ni leo ikishuka dimbani kupambana na African Lyon. Mwakalebela mikononi mwa TFF. Nini shida? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitisha Lyon. Yatamba inahitaji kushinda ili kukamilisha nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo FC rasmi yatinga makundi CAF. Erling Haaland awekwa rasmi sokoni Ulaya. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Shirikisho Afrika Namungo FC ni rekodi tu. Imeingia katika kundi D ambalo wapo Raja Casablanca, Nkana Red Devils na Pyramids ya Misri. Ni kundi ambalo linaonekana ni gumu kwelikweli, lakini endapo watakaza basi huenda wakaweza kutoboa. Habari nyingine nasema Simba kuendeleza utetezi kombe la FA. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mastaa Simba waoga noti, yaongoza Afrika nzima, Waarabu wazidi kupagawa. Ni Simba Sports Club ikiongoza katika 16 bora CAF ikiwa na pointi 6, ikifuatiwa na Horoya kutoka Guinea ikiwa na pointi 4, ES Sahel pointi 4, AS Vita nafasi ya 4 pointi 3, nafasi ya 5 wapo Al Ahly, Mamelodi wapo nafasi ya 6, nafasi ya 7 wapo Wydad, nafasi ya 8 wapo MC Alger, nafasi ya 9 wapo TP Mazembe, nafasi ya 10 Zamalek, nafasi ya 11 Belouizdad, nafasi ya 12 Kaizer Chiefs, nafasi ya 13 Teungueth, nafasi ya 14 El Hilal, nafasi ya 15 Anda, nafasi ya 16 wapo El Merreikh, ndio wanaofunga mkia katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika katika 16 bora. Habari nyingine katika gazeti nasema Carlinhos Fiston wapewa rungu. Sarpong mazoezi balaa. Azam Sports Federation Cup leo Ijumaa, African Lyon versus Simba Sports Club saa 1 kamili usiku kwa Mkapa.
Kwa Simba Sports Club mechi ijayo El Merreikh versus Simba Sports Club Ijumaa Machi 5, El Merreikh Sudani. Hapa kuna rekodi mbalimbali za Simba na dakika 540, dakika ambazo Aishi Manula amezitumia katika mechi sita za ligi ya mabingwa msimu huu kuruhusu bao moja tu. Kilomita 3767 umbali wa kutoka Dar es Salaam hadi Khartoum ambako kwa ndege ni saa 8 na dakika 5. Basi hao ni Simba wakioga manoti na habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema saini zao pesa ndefu, Mbappe aongoza kwa thamani. Haaland pauni 150 milioni ndio bei anayouzwa huyo Erling Haaland. Gazeti Championi leo Ijumaa linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes ni ubabe tu, ageukia Yanga Sports Club. Kazi ya badili mipango, amchomoa mmoja. Gomes mechi 7 Kafu, VPL na Super Cup. Kaze na mechi 22 VPL, Mapinduzi na za kirafiki. Namungo FC oye Kafu rasmi ya lamba milioni 635 ni baada ya kuitoa Di Agosto kwa jumla ya magoli 7-5, lakini jana ikakubali kuchapa goli 3-1. Maxime akili yote ipo kwa Simba Sports Club katika upande wa ligi kuu Tanzania bara. Saido apona atimkia Burundi. Yanga kimya, kisa ni hiki. Hasira za Kalinyozi za mvuruga kaze Yanga. Ozil Samatta mambo magumu Fenerbahce. Basi habari hii ndio inayohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.